Sasa nimekuambia aje, tukiingia huku nilikuwa nimeambiwa na huyu jamaa ni madam anakuwa hapa.
Eh,
Sasa sijui, unaona, sijui hizi documents kama tutagawa ama tuzikae tu hapa.
acha tuzikae tu hapa, sisikae hapa pamoja tu.
Na bwana umevaa t-shirt, nilikuwa nimekuambia ungevaa hata ka jacket. Unajua ni kazi ya ofisi.
Hata si nilitafuta sweets, nilikwambia hata unisaidie tishu mwanzo.
Ongea ongea hapo nitakusikia.
Sawa sawa. Si nilikwambia hata tutafute tishu. Ukaniambia sijui tunivae.
Naona venye unakaa. Sasa nataka aje, nataka tuingie. Huyu madam anakuwa mkali. Sijui kama nitasokota kitu.
Sijui madam
Sokota shirt, sokota t-shirt bwana. Unajua huku ni kwa ofisi.
ofisi.
Lazima atakuuliza mambo ya kusokota na unapata inakuangusha mtihani.
Mbona madam anakaa aje sasa hapa?
Mambo tu ya kusokota peke yako utapata imekuangusha mtihani na umeenda home.
Ati sasa.
Sokota. Sokota vizuri bwana, sokota.
Si nilisokota, si niliweka yote.
Ona mshipi bwana, hata hujapaka rangi.
Si sasa si nilikuomba rangi ukaninyima.
Wewe hata utatuma bwana.
Zile rangi yenye tulipaka yote, tulipaka gambuti yako yote.
Hai, iko sawa sasa.
Sasa iko sawa.
Sasa nataka tukiingia akituuliza maswali najibu, sawa?
Sawa sawa. Mimi hata sitaongea.
Tunajibu.
Unajua mimi sijui kuongea.
Eh, unajua ni mambo ya kazi.
Unaelewa?
Excuse me.
Yes, yes, come in.
Excuse. Yes. How are you?
Hey, I'm fine. How are you?
Yes, we are fine.
Yes, nawasaidiaje?
Fine.
Tulikuwa tumekuja kuuliza kazi na huyu ndugu yangu.
Oh.
Tulikuwa tumeambiwa kama tunaweza apply, kuna kazi fulani yenye tulikuwa tuna apply, so tulikuwa tumetumwa hapa kwa ofisi.
Uh-huh. Mm. Oh, mlikuwa mna apply kazi gani? Nataka kazi gani?
Kazi. Si kazi ile kazi yoyote ile. Alikuwa amesema kazi yoyote.
Kazi yoyote tu madam, unajua kulingana na shida yenye tuko nayo, kazi yoyote tu.
Eh, eh,
Hata saa hii ukituambia tupanguza hapa, tunapanguza. Kazi yoyote tu.
eh.
Hata akisema tupanguze kiatu tutapanguza.
Na
Eh.
nyamaza bwana, utachoma.
Oh, sawa. Sasa huku kazi iko, kuna kazi ya garage.
Eh,
Ah,
Kuna kazi ya garage. Mmefanya mechanic?
Na tumesokota bwana.
Eh?
ngoja.
Tumesokota ya garage. Unasema ya garage ya kutengeneza magari ama kuosha?
Eh, ya garage. Eh, ya kutengeneza tunataka professional mechanicals.
Mtu anaweza tengeneza aje?
Na sasa madam, hata sisi wenyewe hatujui mambo ya gari, tutatengeneza.
Sasa hiyo ndio kazi iko. Na sasa wewe na hii t-shirt yako, si nilidhani Arsenali walienda nyumbani?
Si nilikwambia usisokote bwana, umesokota alafu
Madam,
Hiyo ndo nakuja kutafuta nayo kazi.
hata
madam, si ni t-shirt tu. Madam, t-shirt tu.
Hata wewe mwenzangu Marvin, jamani, unakuja na Marvin kutafuta kazi.
hapana.
Si nilikwambia.
Sasa madam, ni kutafuta ndo tunatafuta.
Bana, madam nilimwambia.
Very soon tutavaa suti.
Very soon mtavaa suti, msijali.
Nilimwambia. Madam, madam.
Eh, eh. Aya, leta documents nione.
Ziko pamoja man.
Ziko pamoja?
Sasa madam,
Nimesikia, wacha kuongea na nguvu.
Kwani nyinyi ni mandugu ama
Usiongee na nguvu. Nakwambia usiongee na nguvu.
tunakaa pamoja.
oh, mnakaa pamoja?
Mandugu wale ni pamoja.
Ni hizi madam.
Oh. Na mmesoma mpaka kisha wapi level of education?
Lakini
Nimefika class 4 madam.
mimi nilifika form 3, alafu sasa mwalimu akaanza kisirani, mwalimu wa English na nika drop.
Oh.
Mwalimu wa English alianza kisirani nikiwa form 3.
We.
Lakini kama ni hiyo ya mechanic tunaweza fanya, tunaweza fanya.
Oh.
Tunaweza fanya.
Ile ya kubomoa gari iko sawa.
Sawa, nitawatafutia ya kubomoa basi. Tutajua.
Si ni kubomoa tu gari madam.
Muache tu documents wacha tu documents nitawaulizia kazi lakini sitawa promise kuna kazi.
Na usi
Tunaacha document yote.
Eh, si ni photocopy, nilikuwa nataka photocopy.
ni sawa, mpatie.
Eh, photocopy.
Na usitudanganye. So umesema ni kubomoa tu magari.
Eh, nitajaribu.
Umesema ni si ni ya garage?
Eh, ni ya garage.
Ya kubomoa magari.
Eh, ni mtakuwa mtafanya ya mkono, si za mkono mkono mtaweza.
Kubomoa tu, si ndio? Ni sawa, hata tutakuja kesho asubuhi na nyundo, tutakuja mpaka na shoka.
Eh, eh. We, hadi shoka.
Si umesema ni ya kubomoa?
Sijaona wakitumia shoka huko kwa garage, lakini we nitawapigia simu, wache niangalie, nipitie, nione kulingana na kitu tutaweza kuwasaidia nayo.
Madam, documents zote siko.
Sawa, tumeshukuru sana.
Haya, haya, haya.
Tutakuja. Sawa, asante.
Sasa si documents zote tumeacha.
Eh, ndio hizi nitaangalia. Hizo ni originals, mrudi nazo, acha nibaki na photocopy.
Sawa, asante.
Ah, karibuni.
Tumeshukuru.
Haya.
Si nimekuambia acha sokota t-shirt, geuza t-shirt.
Sasa si nimesokota, si nimesokota.
Hawa watu hata sijui wananuka nini. Wametoka wapi? Ni kama wananuka sweat, ni kama we sasa wataka kazi gani watafanya? Sasa hao hata wadosi watakubali hata waingie chini ya gari kweli? Ah, sidhani but hai duru, Mungu atawasaidia tu.